As you know, kwa England weekend inakuwa ni weekend fulani hivi ya ball, weekend ya kutazama mpira, kutazama soka. Sasa leo zimepigwa mechi kadhaa katika ligi kuu ya England, English Premier League. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni kati ya Southampton dhidi ya Manchester United. Na leo Manchester United imeibuka na ushindi mnono wa goli 3-0 dhidi ya Southampton. Lakini kulikuwa na mchezo pia wa Brighton dhidi ya Ipswich Town. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Kulikuwa na mchezo pia wa Crystal Palace dhidi ya Leicester City. Leicester City na Crystal Palace wamemaliza kwa sare ya goli 2-2. Fulham dhidi ya West Ham United. Mchezo huo umemalizika kwa sare pia ya goli 1-1. Liverpool dhidi ya Nottingham Forest. Nottingham Forest anaonyesha ubabe wake nyumbani kwa Liverpool. Hii mechi naamini imechana mikeka ya wengi leo. Yaani naamini kabisa kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakitarajiwi kwa Nottingham Forest kumfunga Liverpool. Unaambiwa tangu mwaka 1999 Nottingham Forest haijawahi kumfunga Liverpool katika uwanja wa nyumbani wa Liverpool. Hii ndio inakuwa mara ya kwanza tangu mwaka 1999 Nottingham Forest kumfunga Liverpool katika uwanja wake wa nyumbani. So leo Nottingham Forest imevunja rekodi kweli kweli. Niambie hapo kwenye comment, mkeka wako ulisalimika kweli leo hapa kwa Liverpool na Nottingham Forest? Kulikuwa na mechi nyingine kati ya Manchester City dhidi ya Brentford. Manchester City kama kawaida wameibuka na ushindi wa goli 2-1. Aston Villa dhidi ya Everton. Aston Villa wameshinda kwa goli 3-2 dhidi ya Everton. Hii hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi za kimichezo. Mimi naitwa Dennis Denominator.